Visa na mikasa na Victor Manda.
Nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Arena leo kwenye mwendelezo wa mkasa wetu ama simulizi yetu hii ya Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa. Basi mpenzi msikilizaji, tukiwa tunaendelea na huu mkasa wetu wa Kibibi Musa, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita. Leo tupo katika sehemu ya 6. Hebu tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 ya mkasa huu. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeona pale ambapo yule dokta ambaye alikuwa amemsaidia Kibibi Musa alikuwa amemweleza Kibibi Musa kwamba mama yake bado alikuwa akijiendeleza na ile shughuli ambayo aliyokuwa akiifanya awali, lakini pia akamwambia kuhusu kifo cha dada yake ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Sakina. Kiukweli Kibibi Musa alijikuta akilia sana baada ya kupewa taarifa hiyo. Alijikuta akilia sana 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 kiasi kwamba hata Dr. Chris alikuwa akimuonea sana huruma. Basi baada ya kilio cha muda mrefu pale, Dr. Chris alimwaga Kibibi Musa na kumwambia kwamba kesho yake angeweza kurejea pale. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya 6 ili tuweze kujua nini kiliendelea katika mkasa wetu huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Basi nikukaribishe sana sana sana, pia usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana kusikiliza mkasa huu wa Kibibi Musa katika sehemu ya 6. Nikukaribishe sana sana sana.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Baada ya Dr. Chris kuondoka pale, tulikuwa tumebaki mimi, Sheila, kakake na Sheila na wifi yake. Bado hali yangu ilikuwa mbaya sana kwa sababu bado nilikuwa nikiendelea kulia na nilikuwa nikifikiria sana kuhusu familia yangu. Nilikuwa nikifikiria hali jinsi ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye familia yangu na hasa kifo cha dada yangu, yani Sakina. Ila wakina Sheila walikuwa wakinibembeleza sana na kuniambia kwamba mimi ni mmoja kati ya watu wa familia yao, kwa hiyo nisiweze kuhuzunika bali nione ili hali ni ya kawaida tu. Ila kama tunavyojua mpenzi msikilizaji kwamba damu ni nzito kuliko maji, nilijikuta nikilia sana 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 sana. Nilikuwa nikihuzunika sana juu ya kifo cha dada yangu Sakina, na vile vile nilikuwa nikijisikia vibaya sana kwamba mama yangu bado alikuwa akiendelea kuuza mwili wake. Hakika nilikuwa nikijisikia vibaya sana mpenzi msikilizaji, na hata siku hiyo yani nilikuwa nimepata shida sana kupata usingizi. Nilikuwa nikifikiria sana juu ya maisha yangu ambayo nilikuwa nayo. Asubuhi sikuweza kabisa kuelekea kazini, alielekea Sheila peke yake na mimi nilikuwa nimebaki pale nyumbani. Bado sikuwa na hali nzuri, lakini wakati nimelala pale nilipokea simu. Sikujua ni nani ambaye alikuwa akinipigia simu ile mpaka pale nilipoweza kupokea simu ile. Alikuwa ni Dr. Chris ambaye ndio alikuwa amenipigia simu na kuniuliza kuhusu hali yangu. Kama alikuwa amenitonesha vidonda, mpenzi msikilizaji. Nilijikuta nikianza tena kulia baada ya kuulizwa naendeleaje na hali yangu. Dr. Chris alikuwa azungumzi bali alikuwa akinisikiliza tu jinsi nilivyokuwa nikilia mpaka nikanyamaza mwenyewe. Basi baada ya kunyamaza, Dr. Chris akaniambia kwamba niweze kutoka nje kwa sababu alikuwa na mazungumzo na mimi. Sikujua kama alikuwa pale nje, ila nilipokuwa nimejiandaa, nilikuwa nimevaa nguo yangu ya kitenge, vile vile nilikuwa nimechana nywele zangu vizuri kabisa na kutoka nje. Nilipokuwa nimetoka nje nikamkuta Dr. Chris alikuwa na gari yake. Akanichukua na kunipeleka kwenye ufukwe ambao sikuwa nikiufahamu kwa sababu sikuwa kufika kabisa katika ufukwe ule.
Yaani mpenzi msikilizaji, nikwambie kitu kimoja kwamba mimi maisha yangu yote nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini. Kwa hiyo sikuwa mtu wa kwenda katika zile fukwe za bei kubwa, na sikuwahi kufikiria kabisa kama kuna siku ambapo nitaweza kwenda katika fukwe kama hizo. Lakini kwa siku hiyo nilikuwa nimeenda katika fukwe ambayo kwanza Waafrika walikuwa ni wachache, yani walikuwa wamejaa wazungu tu, Waafrika walikuwa ni wachache sana.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi baada ya kufika pale, mimi na Dr. Chris tukatafuta sehemu, tukakaa pale kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo. Alikuja mhudumu pale ambapo tulipokuwa tumekaa na Dr. Chris akamwagiza breakfast. Mimi sikuwa nikielewa maana ya breakfast. Unajua kwamba shule nilikuwa nimekimbia, lakini ilikuja pale supu ya kuku pamoja na chapati mbili na matunda ambayo yalikuwa yamekatwa katwa, yamewekwa kwenye sahani. Sikuwa na hamu ya kula kwa sababu bado nilikuwa na majonzi ambayo yalikuwa yamenitawala kwa siku hiyo. Ila Dr. Chris alinihimiza sana kwamba niweze kula ili niweze kupata nguvu. Alinihimiza sana na kujikuta nikinywa supu ile pamoja na chapati zile. Basi baada ya kumaliza kula, Dr. Chris akaniuliza kwamba kama bado nilikuwa nikimwogopa, ila mimi nilimjibu hapana. Na Dr. Chris akaanza kuongea tena na mimi juu ya ile hali ambayo ilikuwa imetokea katika familia yangu. Alikuwa akisema kwamba amejuta sana kunipa ile taarifa ambayo alikuwa amenipatia, kwa sababu alikuwa ameona kabisa kwamba nimepoteza uchangamfu wangu, nuru yangu ilikuwa imepotea, sikuwa na raha kama nilivyokuwa mwanzoni. Lakini Dr. Chris vile vile akaniambia kwamba zile ni changamoto tu za maisha, kwamba kuumia kupo, lakini inatakiwa niweze kuvumilia. Yeye yupo kwa ajili yangu. Na alikuwa akiniuliza juu ya ile ndoto yangu ya kuendelea na masomo, kama nilikuwa bado na shida ya kuendelea na masomo na nilikuwa na shida ya kuja kuwa nani, yani malengo yangu kuja kuwa nani katika siku za usoni. Nilimwambia kwamba mimi napenda sana kuwa nesi. Kiukweli alifurahi sana na kuniambia kwamba basi malengo yangu yanaweza kufikiwa. Ila mimi nilichomjibu kwamba sikuwa na uwezo wa kusoma, sikuwa na pesa ya kuelekea shule, japokuwa bado nilikuwa nikipenda sana elimu. Ila Dr. Chris akaniambia swala hilo sio tatizo, yeye atafanya kila kitu kwa ajili yangu, yupo tayari kunipeleka shuleni niweze kupata elimu. Kiukweli nilifurahi sana, yani nilifurahi sana, nilifurahi mpaka nikajikuta nikianza kulia. Nilijikuta nikilia sana, na kwa mara ya kwanza nikajikuta nikimkumbatia. Alifurahi sana na yeye baada ya kuona mimi nikiwa nimefurahi. Kiukweli Dr. Chris alikuwa ameniahidi mambo mengi sana, na akasema kwamba kuhusu swala la elimu nisiweze kujali. Kisha akatoka pale na kuelekea kwenye gari lake. Baada ya muda kidogo Dr. Chris alirudi pale na alikuwa na mfuko. Ule mfuko ulikuwa na simu 4 na simu zote zilikuwa ni za kisasa, ni Samsung. Alichukua simu zile na kunikabidhi. Kiukweli nilijikuta nimepigwa na butwaa kwa sababu sikujua kwamba zile simu alikuwa ananikabidhi kwa sababu gani. Akanambia kwamba hii simu moja ni ya kwangu na zile nyingine niweze kuwapelekea pale nyumbani. Yaani moja niweze kumpa wifi yake Sheila, moja nimpe Sheila na nyingine niweze kumpa kaka yake. Aise, mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikifurahi mno, nikajikuta nikimshukuru sana na kumwambia kwamba sijui hata ni kitu gani niweze kumpatia. Ila nilimwambia kwamba siwezi kutumia simu, na yeye akachukua laini yangu na kuanza kunielekeza. Aliniwekea vocha nyingi sana, yani kiasi kwamba sikujua kama ningeweza kumaliza vocha ile. Akanielekeza jinsi ya kutumia simu, akanidownloadia zile application zote za muhimu kwenye simu. Kwa sababu nilikuwa na kichwa chepesi sana, nilijikuta nikiweza kumuelewa kwa muda mfupi sana. Basi tuliendelea na mazungumzo mengine siku hiyo na nilijikuta nikiwa na furaha sana. Tulijikuta Tukila dina kwa pamoja, na baada ya hapo akanichukua na kunipeleka nyumbani. Akanipatia pesa ambayo sikujua ilikuwa ni shilingi ngapi. Nilimshukuru sana. Akasema kwamba yeye alikuwa akisafiri, baada ya wiki 2 ndio angeweza kurejea tena. Kisha atakuwa tayari kunichukua na kunipeleka shule. Ila Dr. Chris alinipatia pesa nyingine na kuniambia kwamba niweze kuchukua zile pesa na kumpatia kaka yake na Sheila kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. Hii ingeweza kusaidia kaka yake na Sheila aweze kuacha ile kazi yake ya utapeli ambayo alikuwa akiifanya. Nilijikuta nikicheka tu kwa sababu kweli kaka yake na Sheila alikuwa ni tapeli. Alikuwa sio mganga kweli, ila yeye alikuwa tu akiwaragei watu. Basi baada ya kuagana hapa na Dr. Chris nikaingia zangu ndani. Niliwakuta pale sebleni, wakaniambia kwamba nilikuwa nimekwenda wapi. Yaani swali la kwanza kuniuliza lilikuwa hilo. Nilikuwa wapi muda wote? Ila kitu ambacho nilichokuwa nimewapatia baada ya kuwapatia zile simu, hakika kila mmoja alijikuta akifurahi sana. Yaani alijikuta akifurahi sana kwa sababu hakuna hata mmoja pale ndani ambaye alikuwa akitumia simu kubwa. Wote tulikuwa tunatumia viswaswadu hivi, visimu vidogo hivi. Sasa kwa kuwa kila mmoja alikuwa amepata simu kubwa, yani shangwe lilikuwa ni kubwa sana pale ndani. Na nikampatia kaka zile hela ambazo nilizokuwa nimepewa na Dr. Chris. Kaka alifurahi sana. Yaani alifurahi sana. Wifi alijikuta akipiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea. Zilikuwa ni pesa nyingi kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa na pesa hizo pale ndani. Zilikuwa ni shilingi 400,000. Yaani walijikuta wakisherehekea sana kiasi kwamba walikuwa wakigaragara chini. Na kaka na Sheila akasema kwamba kuanzia siku hiyo basi ile kazi ya utapeli atakuwa ameiacha kwa hizo wiki chache. Yaani hataweza kufanya tena zile kazi. Mimi na Sheila tulikuwa tukicheka tu. Ila Sheila akaniambia kwamba tangu ujio wangu wa kufika pale basi nilikuwa nimeleta neema kubwa sana katika familia ile. Tulikumbatiana kwa mbwembwe ambazo alizokuwa nazo kaka yake na Sheila. Akamwambia mke wake kwamba ule ugali ambao alikuwa amepika kwamba aweze kutupa, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni mwendo wa kula bata. Kama pesa ilikuwepo, kwa nini sasa tuendelee kula vile vyakula ambavyo tunakula siku zote? Alisema kaka yake na Sheila. Na alikuwa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa juu ya zile pesa ambazo tulizokuwa tumepatiwa na Dr. Chris. Pia nikawaambia kwamba Dr. Chris alikuwa ameniahidi kwamba atanisomesha. Walikuwa wameshangaa sana kwa sababu alikuwa na moyo mzuri sana Dr. Chris. Yaani kila mmoja alikuwa akimpongeza Dr. Chris kwa ule uamuzi ambao alikuwa ameuchukua kwangu. Basi mimi na Sheila tukatoka pale na kuelekea chumbani kwetu. Nikatoa kile kibunda ambacho nilichokuwa nimepewa peke yangu. Yaani akati napewa hela pale Dr. Chris alikuwa amenipa pesa mara mbili. Ya kwanza kabisa alikuwa amenipa kwa ajili ya matumizi yangu na nyingine alinipa pale kwa ajili ya kumpatia kaka yake na Sheila kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. Mpenzi msikilizaji, baada ya kuzihesabu zile pesa zilikuwa ni shilingi 600,000. Yaani nilijikuta nikitamani kabisa kuzimia. Na hata Sheila alijikuta akiachia simu yake na kuja pale ambapo nilipokuwepo na kuanza kuzihesabu zile hela. Aisee, zilikuwa pesa nyingi sana. Sikuwahi kabisa kushika pesa zile katika maisha yangu. Shilingi 600,000 kwangu ilikuwa ni ngumu sana, mtoto wa Swahili ni mimi ambaye nimekulia Tandale kwa Mtogole. Zilikuwa ni pesa nyingi sana. Sheila alipokuwa amezihesabu naye akathibitisha kwamba zilikuwa ni shilingi 600,000. Akaniambia kwamba kama nyota nilikuwa nayo, yani nilikuwa na nyota kubwa sana. Pia Sheila akaniambia kwamba Dr. Chris alikuwa akinipenda, yani alikuwa akinipenda kweli, ila kutokana na uzuri ambao alikuwa nao Dr. Chris, mimi niliweza kabisa kumbishia, kwa sababu Dr. Chris kwanza alikuwa na pesa, pia alikuwa ni mwanaume ambaye ni mzuri sana kiasi kwamba hawezi kuwa na msichana kama mimi, yani mtoto wa miaka 16 sijui 17, alafu niwe na mwanaume ambaye mwenye kila kitu. Sikuweza kabisa ni kukubaliana na kile kitu ambacho alichokuwa amezungumza Sheila. Ila Sheila akaniambia kwamba kila mtu alikuwa na bahati yake. Kama bahati ilikuwa ni ya kwangu basi ni ya kwangu. Na yale maneno yake akasema kwamba nitakuja kuyathibitisha siku moja kwamba kile kitu alichokuwa akizungumza kilikuwa ni kitu cha ukweli. Kiukweli hata mimi hapa nilikuwa nikishindwa kabisa kumuelewa Dr. Chris kwa sababu kila kitu ambacho nilichokuwa nakifanya alikuwa akikifahamu. Na nilikuwa nikishindwa kabisa yani kumficha Dr. Chris kwa sababu mambo mengi sana kunihusu mimi hapa alikuwa akiyafahamu. Kiukweli hata Sheila mwenyewe alikuwa ni anacheka tu na akaniambia kwamba kuna siku nitakuja kujua kwa nini alikuwa akifahamu mambo mengi sana kunihusu mimi. Na pia akaniuliza kwamba kama na mimi nilikuwa nikimpenda Dr. Chris. Mimi niliishia kucheka tu na Sheila akaniambia kwamba kwa kicheko ambacho nilichokuwa nikikitoa basi nilikuwa namaanisha kile kitu ambacho alichokuwa ameniuliza kwamba nilikuwa nikimpenda Dr. Chris. Sheila akaniambia kwamba kicheche wa mtaa sasa alikuwa amepatikana na alikuwa akiniombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba niweze kupendwa na Dr. Chris ili niweze kuwafanya wale wote ambao walikuwa wakinidharau mimi pale mtaani waweze kupiga magoti na usoni waweze kuona haya. Kiukweli nilifurahi sana kwa maneno ambayo alikuwa ameniambia Sheila na nikajikuta nikimkumbatia kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa amenishauri mambo mengi sana. Basi nikamwambia Sheila kwamba Dr. Chris alikuwa ameniambia kwamba niweze kuacha kazi ile kazi ya kupika chakula pale Manzese. Na Sheila akaniambia kwamba niweze kumsikiliza Dr. Chris kile alichokuwa ameniambia. Na mpenzi msikilizaji, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika sehemu ya 6 ya mkasa wetu huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa. Je, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika mkasa wetu huu baada ya Kibibi Musa kuweza kumwambia Sheila kwamba Dr. Chris amemwambia aweze kuacha kazi ile ya kuuza chakula? Basi ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea, mpenzi msikilizaji, tukutane tena katika sehemu ya 7 ya mkasa wetu ama simulizi yetu hii ya Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa. Ulikuwa nami muda wote mimi Victor Dismas ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 7 ambayo itakayokuja hivi karibuni. Bye bye na siku njema. Usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena.
Visa na mikasa na Victor Manda.